Jambo na karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Kuna breaking news ambazo tunazipata sasa hivi kutoka kule jijini Nairobi kwenye uwanja wa ndege wa Wilson Airport. Kwa mara nyingine watazamaji wangu, kuna ndege ambayo imefanya ajali wakati ilikuwa inatua sasa hivi. Tayari shughuli za uokoaji zimeanza na kuna umati wingi wa watu watazamaji wangu ambao wako pale kwenye uwanja wa Wilson Airport wakitaka kujua ni nini ambacho kimeendelea, ni nini kimekuwa chanzo cha ile ndege kuanguka wakati ilikuwa inatoa, na ile ndege watazamaji wangu ilikuwa inatoka wapi. Kabla sijaendelea kuwafahamisha zaidi watazamaji wangu, ningependa kuomba uweze kulike hii video na pia usubscribe hapa BM Daily Politics, ndiposa mkoa kwanza kuzipata habari punde tu zinapochipuka. Na watazamaji, kuna hali ya wasiwasi ambayo inaendelea kushuhudiwa sasa hivi kule jijini Nairobi kwenye uwanja wa Wilson Airport. Dakika chache ambazo zimeweza kupita watazamaji wangu, kuna ajali mbaya ya ndege ambayo imeweza kufanyika, na kulingana na ripoti ambazo tunazipata zinasema kwamba a plane with registration 5YBXI has crashed, landed at Wilson Airport. The plane belongs to ALS, one of the companies that operates for UN, WFP and ICR flights. We hope that everyone is okay. Huo ni ujumbe wa watazamaji wangu kutoka kwa Robert Alai, mmoja ya wabunge kutoka kwenye upande wa ODM. Kwa hivyo watazamaji wangu, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi, na nitakuwa na kupatia ripoti zaidi kuhusiana na vile hali ilivyo sasa hivi, vile ambavyo shughuli za uokoaji zinaendelea kufanyika. Na watazamaji wangu, hii ndege inatokea siku chache baada ya ile ajali mbaya ya ndege ambayo ilitokea kule Nandi County, ajali ambayo iligharimu maisha ya aliyekuwa mbunge wa Emurua Dikirr Johana Ng'eno. Kwa kweli watazamaji wangu, hizi ajali za ndege zimekuwa zikitokea mara kwa mara hapa nchini Kenya, na unaona chini ya mwezi mmoja tumeweza kushuhudia ndege nyingine imeweza kuanguka kule jijini Nairobi. Sijui mko na maoni gani watazamaji wangu kuhusiana na hizi ajali ambazo zimekuwa zikifanyika hapa nchini Kenya, na pia tumekuwa tukiona vile ambavyo mara kwa mara kuna ndege ambazo zimekuwa zikibeba viongozi zimekuwa zikilazimika kutua ghafla kwa sababu pengine ya changamoto za kiwedha. Sana sana watazamaji wangu, hizi ndege zimekuwa zikikumbwa sana sana na changamoto za kiwedha, na kwa hivyo zinalazimika kutua maeneo ambayo hata hazifai kutua. Sijui maoni yako ni gani wewe mtazamaji wangu kuhusiana na haya matukio ama hizi ajali za ndege ambazo zimekuwa zikifanyika hapa nchini Kenya. Tunatumai ya kwamba watazamaji wangu, hii ajali hakuna yule ambaye ameweza kupoteza maisha yake, lakini nimekuelezea watazamaji wangu, tunazidi kuzifuatilia hizi habari kwa karibu na nitakuwa nazidi kukufahamisha. Nataka nikupatie fursa mtazamaji wangu uweze kujionea vile hali ilivyo sasa hivi kule jijini Nairobi kwenye uwanja wa Wilson Airport, na nimekuelezea kwamba tayari kuna hali ya ulinzi ambayo inazidi kuimarishwa. Pia vile vile shughuli za uokoaji zimeanza. Ile ndege watazamaji wangu bado haijaweza kushika moto. Unajua mara mingi ndege zikianguka zimekuwa na mtindo wa kushika moto, kwa hivyo bado haijaweza kushika moto na haijulikani kama itaweza kushika moto, na ndio manake usaidizi wa haraka unahitajika hapa. Wale ambao wanahusika waweze kufika hapa kwa haraka kuwaokoa na pia kuokoa hii ndege kama iko kwenye hatari za kushika moto iweze kudhibitiwa mapema kabla haijaleta madhara zaidi na pale kwenye uwanja wa Wilson Airport jijini Nairobi. Hebu jionee vile hali ilivyo sasa hivi mtazamaji wangu, lakini kwanza nakukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, post ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
God.
Kujeni karibu, kujeni karibu. Hello. Wa wa wa. Kujeni hapa karibu. Kujeni karibu, inaanza kubaki. Get away, get away from there.
You guys, go, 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 go.
Na watazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, hivyo ndivyo hali ilivyo kwa sasa hivi. Ni nyakati za usiku, na kwa hivyo ni ajali ambayo imetokea ghafla na watu wamefika pale, wale wasaidizi wa zimamoto wako pale ili kudhibiti jambo lolote ambalo linaweza kuhatarisha maisha ya wale abiria liweze kudhibitiwa na mapema. Na komea hapo watazamaji, lakini msiende mbali, nitakuwa narejea hivi punde ili niendelee kuwaelimisha na kuwafahamisha habari ambazo tunaendelea kuzipata sasa hivi, kwa sababu wale ambao wanazidi kuokolewa wanazidi kukimbizwa hospitalini ili waweze kupata matibabu ya haraka, kwa sababu ni ndege ambayo huenda kwa njia moja ama nyingine wakati imeanguka, kuna wale ambao wamepata majeraha na kwa hivyo wanahitaji huduma za kwanza, wanahitajika wafikishwe hospitalini ili waweze kupata matibabu. Watazamaji, nimekuwa nikiwauliza pia maoni yenu ni gani kuhusiana na hizi ajali za ndege ambazo zimekuwa zikitendeka hapa nchini Kenya. Mmekuwa mkifuatilia habari za hizi ndege vile ambavyo zimekuwa zikianguka. Pia vile vile mnakumbuka aliyekuwa mkubwa wa Chief of Defense Forces Francis Ogolla, na yeye kifo chake kilisababishwa na ajali mbaya ndege kule maeneo ya Elgeyo Marakwet. Kwa hivyo watazamaji wangu, hizi ndege zimekuja kuwa tishio sana kwa usafiri, hasa hizi ndege ndogo watazamaji wangu ndio zimekuwa na huu mtindo wa kuanguka mara kwa mara, na unajua mara mingi wakati zimekuwa zikianguka zimekuwa zikiangamiza karibia kila mtu. Ni asilimia kidogo sana ya wale ambao wamekuwa wakiokolewa baada ya hizi ajali ndogo ama hizi ajali za ndege ndogo kuanguka. Watazamaji wangu, tuacha kwa sasa hivi, niseme kwamba nitakomea hapo, lakini tuzidi kuwaombea wale ambao wamepata ajali kule Wilson Airport waweze kupata uokoaji wa haraka, wafikishwe hospitalini ili waweze kupata matibabu. Kabla sijatamatisha watazamaji wangu, nawakumbusha tena mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.